Tena nionyesheni kwa mkono, tuko pamoja. Asanteni sana. Asalamu alaikum. Homen nagea. Asanteni sana Excellency Governor, PS, Chairman National Land Commission, Chairman wa kamati kuu ya bunge ambayo inashughulika na mambo ya ardhi, mawaziri ma MPs wote wako hapa, viongozi, wananchi, mabibi na mabwana, hamjamboni? Hamjamboni tena. Leo ni siku muhimu sana kwetu sisi ambao tumeweza kuja hapa, na niwashukuru kwa jinsi ambavyo mumeweza kutupokea. Tulikuja mapema na tumekuwa na ushauri na viongozi wenyu, na nimshukuru sana sana Area MP Mheshimiwa Ali ambaye ameweza kupanga mkutano huu wa leo. Jambo hilo kwetu sisi ni jambo la muhimu sana kwa sababu amekuwa akija ofisini, amekuja akiwashughulikia, na tukaona ni vyema tuje hapa na kamati ya bunge inayoshughulika na ardhi na viongozi wote ambao tunafanya kazi nao katika serikali kuu, na pia tukaja na National Land Commission. Mkiangalia ujumbe huu ambao umekuja hapa, mjue ya kwamba matatizo yenyu ya ardhi yameanza kutatuliwa. Ikiwa hatutaweza kutatua jambo hilo, basi msigoje litatuliwe na watu wengine. Jinsi ambavyo naongea hapa, rais anajua tuko hapa, na jambo ambalo aliniambia nikifika hapa Danisa na Tana River kwa jumla, aliniambia niwasalimie na niwaambie yuko nanyi katika mambo yote, na hasa jambo hili ambalo aliwaahidi la kutatua mambo ya ardhi ili nyote muweze kupata title zenu. Mumepokea salamu za rais wetu? Haya, nionyeshe ndio naye pia aone kule aliko. Asanteni sana. Kile ambacho nataka kuhakikishia, mambo yote ambaye rais wetu mpendwa alituahidi yote tutatimiza, na tuko hapa siku ya leo kuanza mambo hao ya kutatua shida zenyu hizo za ardhi. Jana tulikuwa Mombasa, tulikuwa tumetembea huko kama miezi miwili. Jana tulienda kupeana title. Kwa hivyo nina haki ya kwamba baada ya muda usio mrefu tutakuja naye hapa ili aweze kuwapea title watu ambao wanaishi hapa katika sehemu hii. Kwa hivyo tunafanya kazi na county government, tunafanya kazi na National Lands Commission, tunafanya kazi na viongozi wote ambao mlichagua, kwa sababu tunajua sisi tukishikana wote, matatizo yenyu kama wananchi wa hapa Tana River yataweza kutatuliwa. Ni shida ambazo zimechukua miaka mingi kutatuliwa, lakini katika serikali hii ya rais wetu William Ruto tutahakikisha ya kwamba matatizo ambayo yamechukua miaka na mikaka tutaitatua kabla ya miaka hii mitano kuisha, ili watu wa hapa Tana River muweze kuishi katika makao ambayo ni yenu, kwa sababu wakati hauna hakimiliki basi hiyo ardhi siyo yako. Kwa hivyo tutataka tuwasaidie, tukae pamoja na nyinyi ili wote ambao wana haki ya kupata hakimiliki muweze kuwa nazo. Kwa hivyo kama PS na wengine walivyosema, muda usio mrefu tutakuja hapa na tutamuomba rais tuje na yeye ili muone yeye ni mtu wa kusema na kutenda. Na hii serikali, na tunauliza kila mahali tunakoenda, tunataka maendeleo au tunataka maandamano? Sijasikia. Tunataka rais asikie akiwa kule Nairobi. Watu wa hapa Tana River, mnataka maendeleo ama mnataka maandamano? Mnataka maendeleo? Mumesema hivyo, tumwambie hivyo tukirudi. Asanteni sana, nimewashukuru.
Na mjue ya kwamba hii ni serikali ya vitendo. Kile ambacho tutaahidi tutatenda, na ninawaahidi na nawaambia ya kwamba jambo hilo ambalo tumepanga na viongozi wenyu na viongozi wa kitaifa, hiyo group, hiyo team itaweza kutekeleza na kuhakikisha ya kwamba matatizo hayo yote tumekuwa nayo yataweza kutatuliwa hivi karibuni. Kwa hivyo nimefurahi sana, kuna mengi tumeongea na viongozi wenyu na ninajua watawaeleza, na ninajua na ninahakikisha ya kwamba tumekuja hapa siku ya Ijumaa, siku muhimu sana kwa ndugu wetu Waislamu na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nikijua ya kwamba yale ambayo tumeongea hapa siku ya leo tutayatimiza na Kenya yetu itaendelea mbele, na nyinyi wote nawaombea muishi kwa vile mmeishi kwa usalama, mshikane na viongozi. Tukikuja hapa sote tutakuja kusherehekea matunda ya serikali hii ya Dr. William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana.